Biwi la simanzi la tanda kwa familia moja eneo la Kibarani, gatuzi dogo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, kufuatia ajali iliyopelekea kupoteza uhai kwa kijana wa umri wa makamu iliyotokea katika barabara ya reli. Hata hivyo, mbunge wa eneo bunge la Jomvu Badi Twalib Badi atoa ilani ya kuhama kwa wakazi wanaoishi kando kando ya barabara ya reli maeneo ya Kibarani kabla ya shirika la reli kuchukua hatua hiyo.
Kwa hivyo yangu zaidi ni kutoa pole na pia kusema kuwa ni lazima watu waishi kwa tahadhari, sio? Ni sawa, ili kesho tusipate mengine yakaja katokea kama haya. Natoa amri, wedha itachukuliwa vizuri wela vipi, lakini kwenye line ya reli ambayo iko pale chini, reli si baskili kwa itapiga breki, reli sio matatu kwa itapiga breki, reli sio gari ndogo kwa itapiga breki. Ikija ilipomgonga huyu mtoto, miguu ilipatikana kwenye bridge, vitu vingine vingotapatikana karibu na poti huko. Ni kweli ama si kweli? Kipevu. Kwa sababu baada ya hapo ilikuwa treni ile haiwezi kusema kwa yaweza kusimama. Kwa hivyo wote ambao watakana ku clear the way ya rail wa clear the way ya rail kabla watu wa reli hawajaja.
Aidha, mbunge huyo ameahidi kushirikiana na jamii hiyo katika shughuli hiyo ya mazishi.
Ushirikiano waliokuwa nao na familia ya marehemu imeonyesha kweli umoja wa mji huu ni kuwa mmoja akiwa na shida basi ni shida ya watu wote. Kwa hivyo nimesema kama mjumbe, ofisi yangu kuanzia kesho itashirikiana na komiti hii kusimamia mambo yote ya postmortem, na gavana wa Mombasa mambo yote ya bili ya hospitali yatakayokuwa yakidaiwa kwa marehemu, yeye ndiyo ambaye atalipa hiyo bili. Mpigeni makofi.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Jomvu, jina langu ni Fatma Yusuf.
Fix TV, we can fix it.